Kweli kweli kweli.
Moja kwa moja tukiangazia katika nchi ya Kongo, huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mauaji ya raia 71 yazua hofu na hasira kali katika kijiji cha Ntoyo huko maeneo ya DRC. Mauaji ya watu 71 yaliyofanywa na waasi wa ADF siku ya Jumatatu katika kijiji cha Ntoyo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamezua hisia kali za hofu, hasira na majonzi makubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Mauaji ya raia 71 yaliyofanywa na kundi la waasi wa ADF Jumatatu wiki iliyopita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimetaja na zimeibua hisia nzito za hofu na hasira miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Ntoyo. Wanasema madai ya jeshi la nchi yao na yale ya Uganda kwamba wamewatokomeza waasi hao si kweli, kwa sababu waasi hao wanaendelea kuwaua watu na kuharibu mali zao. Siku ya Jumatatu, wakazi wa kijiji cha Ntoyo chenye idadi ya watu 2500 hivi walivamiwa na waasi wa ADF waliokuwa wakijiandaa kushiriki mazishi. Kulingana na walionusurika mauaji hayo, watu hao 71 walichinjwa na wengine waliuawa kwa kuchomwa moto. Wakazi hao wameyataja mauaji hayo kuwa ya kikatili zaidi hivi karibuni yakifanywa na kundi hilo la waasi wa ADF. Hata hivyo, kijiji cha Ntoyo kilichokuwa na wakazi 2500 sasa kimebaki kitupu. Kufikia katika ya wiki, kijiji cha Ntoyo kilikuwa hakina watu, kwani idadi kubwa waliokimbia makazi yao kwa hofu ya mashambulio dhidi yao. Wakazi wengi walikimbilia kwa hofu ya kutokea mashambulizi zaidi, wakijificha misituni au kukimbilia mji wa jirani kama Manguredjipa ulioko kilomita 7 kutoka kijiji cha Ntoyo. Samueli Kasuba Mwembere ni mkazi wa Ntoyo, nikinukuu, "Tunakimbia kuongezeka kwa mashambulizi, ADF walituvamia na unaona watu wengi waliuawa, hali ambayo inatutia hofu na wasiwasi na kutulazimisha kuyakimbia makazi yetu," alisema Bwana Samuel, mkazi wa maeneo hayo. Hii ni MWK TV ambayo inakuendelea kuletea habari kemkem, nami ni Eric Nelson.
Kweli kweli kweli.